Mlio mkingoja mwasubiri kwa makini, kwamba lini itakuja iegeshe bandarini. Wa Mrima na Unguja na sisi tuwe chomboni, pandeni safina hii ya Nuhu wa zama hizi. Safina imeshafika, wasafiri inukeni, nanga chini wameweka, imatikiti kateni. Safirini bila shaka, pamoja naye rubani, pandeni safina hii ya Nuhu wa zama hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha kusikiliza historia mbalimbali za wanajumuiya jinsi gani walivyoingia katika jumuiya. Leo tuko katika kijiji cha Dinembo na mzee anaonekana mbele yenu ndiye atakayekuwa anaelezea historia yake jinsi gani alivyojiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Lakini kabla tujaendelea kipindi chetu, mimi kwa jina naitwa Mwalimu Sefu Yasin Omari kutoka katika jamati ya Mtwara mjini. Vile vile kabla sijaendelea na kipindi chetu, nimkaribishe mzee wangu ili aweze kujitambulisha, muweze kumfahamu kwamba katika kipindi chetu cha leo nani atakuwa akizungumza kuhusiana na historia yake.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Said Ahmadi Namchambe, ni mwanajamati wa Jamati Ahmadiyya Dinembo.
Kama nilivyoeleza kwamba kipindi chetu ni kipindi ambacho wanajumuiya mbalimbali huwa wanaelezea namna gani walivyojiunga katika jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hivyo kipindi mbele yetu ndicho hicho. Kwa hivyo mzee wangu, sawa na jina la kipindi chetu au jinsi kinavyojulikana kipindi chetu, nitakuomba ueleze historia yako jinsi gani ulivyojiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Katika kueleza historia kuna mambo mengi ambayo watu wanajifundisha kupitia mtu aliyojiunga, na vile vile ukweli wa jambo fulani linaweza kugundulika mara baada ya kusikiliza historia ya mtu husika ambaye anapatikana katika kundi hilo. Kwa hivyo inawezekana katika kujiunga kwako, sawa na maelezo yako, watu watapata kupima ukweli wa jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya, kwa sababu pengine mtu anaweza akaelezea mabadiliko kabla na baada ya kujiunga jinsi alivyokuwa akiishi.
Mimi ni Saidi Ahmadi Namchambe, nimeambiwa nitoe historia jinsi ya kujiunga katika Jamati Ahmadiyya. Mwaka sikumbuki, lakini nakumbuka kwenye ufunguzi wa msikiti Mahuta ambaye alikuja Maulana Sheikh Muhammad Munawwar kuja kufungua msikiti wa Jamati Ahmadiyya Mahuta. Wakati huo nilikuwa na baba mkubwa aitwa Muhammad Ismail Namchambe ambaye hivi sasa ni marehemu. Alinialika pamoja na rafiki yangu Abdullah Ismail Chibwana ambaye rais wa Jamaati kwamba twende kwenye ufunguzi wa msikiti Mahuta. Tulielekea Mahuta, pale baba mkubwa alijiunga na Jamaati Ahmadiyya. Akasema, bwana nishike mkono nisije nikadondoka, maana hivi sasa sina nguvu hata kidogo hapa miguuni. Nilifuatana naye na Maulana Muhammad Munawara mpaka kwenye hospitali ya Mahuta, mpaka kwa mzee jirani. Tulipofika kufanya ufunguzi, basi tulirudi nyumbani, na tulivyorudi nyumbani aliniuliza, vipi rafiki yangu? Na hata rafiki yangu Chibwana akasema, umeshaona kule, leo unasemaje? Akasema mimi polepole inshallah nitajiunga. Wakati huo nilikuwa nasoma adhana kwenye tawi la Mikunda kama mwalimu wa kusoma adhana siku ya Ijumaa, kwamba kama Ijumaa mimi sipatikani basi adhana haisomi.
Baadaye kawa kuna kikwazo, baba mzazi alikuwa anaelekea bondeni, mimi nakuja kuswali msikiti wa Ahmadiyya. Baadaye baba akiwepo hapa naelekea zangu kule Mikunda. Siku moja nikatoa hatua kwamba itawezekanaje kila siku naenda Mikunda kwa ajili ya kusali sala ya Ijumaa wakati wa Ahmadiyya wapo na ni Waislamu. Nilijiunga na jamaati ya Ahmadiyya. Nilipojiunga na jamaati ya Ahmadiyya, niliporudi nyumbani, mama alimwelekeza baba, mwanao leo amejiunga na Ahmadiyya. Akasema ameshakuwa huyo, mwache yeye, ana wake na watoto, sababu ya kumbuguzi haipo. Niliendelea katika hali hiyo ya kushiriki na wenzangu katika jamaati ya Dinembo. Tukaanzisha jambo ambalo kwamba Wahamadia ni lazima twende mtoni Ruvuma tukachote maji, kwa sababu kulikuwa na matatizo yakiwa maji. Baadaye wakasema watu wa Dinembo kwamba wanaume wazuri ni Wahamadia ambao wanawasaidia wake zao maji, nyinyi si wanaume. Kwa hiyo tukapata sifa ya kwamba wale Waislamu waleko kazi yao kuwasaidia wake zao kazi, basi ninyi sio wanaume. Ikawa sasa salamu iko kwetu kwa nia iliyokuwa mzuri. Baadaye mimi nikasema ama kwa hakika hii jamaati ndio jamaati ambayo nilikuwa nahitaji kwa muda mrefu. Basi tukaendelea safari moja ya kututembelea Maulana Ahmad Daudi Moto alipotoka Pakistan kwa mara ya kwanza. Akasema twende nikaone mto Ruvuma. Tulikwenda naye mpaka mashambani kwetu kunaitwa Motogoro. Tumekaa kwenye mchungwa, tunakula miwa, mapapai, ndizi. Kafika shehe mmoja wa kijiji cha jirani, ana jina lake ni Ahmad Hatibu Nikomakela. Akasema kama makadiani ningeruhusiwa kuchinja ningewachinja. Mimi nilichomoa kisu nikampa, nikasema zabihu mchungwa huu leo ni mali yangu, wewe chinja. Hakuchinja, aliendelea kutetema. Alafu baadaye sisi tuliendelea kurudi na Maulana Daud, lakini tukapata habari ya kwamba yule tuliomwacha nyuma amepata na ugonjwa kwamba mdomo pamoja na pua yake uso uko pembeni. Tukasema ama kwa hakika Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya imefanya kazi. Maki yeye alitaka wachinje wa Ahmadiyya, leo amechinjwa mwenyewe. Alhamdulillah. Kwa hiyo ikaendelea katika hali ya yeye maumivu, lakini sisi kwa tunaendelea katika hali ya kupeleka ujumbe wa Saidina Ahmadi alayhi salatu wassalam. Ilipofika mwaka na 81, mke wangu mmoja akasema, mbona umekwenda kujiunga wewe peke yako vipi? Nikasema jumuiya hii hawaambiani, mtu mwenyewe ameamua. Kwa wewe kama una uwezo basi. Na yeye akasema haya basi na mimi naenda kujiunga na Ahmadiyya. Na kwa fadhila ya Mungu wakati huo Maulana Zabihu Makbule Mzabihu akina Abdul Wahhab, alafu baadaye akaja Maulana Nasir Quraish. Alipofika ukawa na ahadi ya kwamba watoto tutakao wazaa tuweze kuwaita majina, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nilipata kijana Mwalimu Othman Saidi Namchambe ambaye ni mwalimu wa Jamaati, alimuita jina Mwalimu Nasir Quraishi kama ni rafiki yake. Kwa hiyo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kwamba maombi ambayo alishaomba Maulana Quraishi alibahatika, leo kijana wangu ni mwalimu wa Jamaati kule. Hatimaye pia vile vile kulikuwa na mkutano kule Nanjota. Nanjota tulipofanya ule mkutano tulijaribu kumpata Mwalimu Kaisi ambaye alibeba mizigo ya nazi kutoka barabarani mpaka Nanjota. Na kwa fadhili ya Mungu maneno matatu ambayo nilimwambia Mwalimu Kaisi akajiunga Jamaati kupitia kwenye mkono wangu. Kwa hiyo ndio kusema kwamba matunda yameanza kupatikana, wakapatikana wanajamaati wengi kufika kama 7. Akina Mwalimu Shabani, akina Mwalimu Salumu, ni wengi tu ambao walijiunga katika mkono wangu. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kazi ya jamaati nilikuwa nimeendelea nayo mpaka hivi sasa, naendeleza kufanya mahubiri kwa ajili ya jamaati ya Masihi al-Maudi alayhi salatu. Kwa hiyo changamoto ambayo inapatikana ni lile lile tu kwamba ninyi kama mnasema ujumbe huu wa Masihi al-Maudi alayhi salatu ni wa kwenu, mboni wachache? Nikasema Mungu anasema aktharun nasu la yakiluna. Sasa kama nyinyi mnapishana na Mwenyezi Mungu kwamba watu wengi hakuna akili, hii mimi sioni kama kuna hoja. Kwa hiyo kama hoja iwe hivyo, kuna sababu gani wingi? Nendeni kilabuni. Kilabuni wako walevi, je, wote wanamcha Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo umoja wa Mwenyezi Mungu hauhitaji wengi. Mungu anasema anachohitaji yeye ni moyo, hahitaji sura zenu wala nini. Kwa hiyo sasa sisi tunaendelea kufanya kazi ya jamaati ambayo jamaati ya Mwenyezi Mungu, jamaati ya Masihi al-Maudi alayhi salatu wasalam. Nyinyi endelea kubaki katika hali hiyo hiyo ambayo mliokuwa nayo. Kwa hiyo kwa jumla ya kwamba katika hali ile ile sikuishia hapo.
Bado ninaendelea kufanya kazi na nikateuliwa kuwa Nazim Saibu kwa muda wa miaka 3. Nikajaribu kuzunguka kwenye mikoa hii miwili, Mtwara na Lindi, kila pahali, kila tawi, kila jamaati wananifahamu, na nimefanya kazi hiyo ya kufikisha ujumbe wa Masihi Maudi alayhi salatu wassalam. Hivi sasa bado niko kama naibu nazimu wa mikoa miwili, Mtwara na Lindi. Kwa hiyo kwa jumla hapa tunapanga mahubiri. Tumejaribu kwenda wakati ule nikiwa Mtama, tumefanya mahubiri Kiwalala, tumefanya mahubiri Rondo, tumefanya mahubiri Mnazi Mmoja, tumefanya mahubiri kule Likolombe, mpaka wakapatikana wanajumuiya ambayo Mwalimu Shabani pamoja na Mzee Nsunja ambaye yuko Msumbiji. Kwa kazi ambayo tumefanya. Hata hivyo tukaenda Nanganga, tukaenda Mkwera, tumekwenda Ndanda hospitalini, tumefanya kazi ya kufikisha ujumbe wa Masihi Maudi alayhi salatu wassalam, na tukauza vitabu vingi tu pale karibu shilingi 14,000. Pia vile vile tumejaribu kwenda hospitali ya Nyangao, tumefanya mahubiri katika hospitali ile, mimi pamoja na wenzangu kama watatu, ikiwemo marehemu Ismail Mpukutile pamoja na rais wa zamani Rajabu Adam. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi hiyo ya kuweza kufikisha ujumbe wa Masihi Maudi. Kwa hiyo kwa ujumla hii ndio hali halisi ambayo ninaendelea nayo mpaka hivi sasa ya kufikisha ujumbe wa Masihi Maudi.
Asante kwa maelezo mazuri sana. Umeeleza juu ya utendaji wako wa kazi baada ya kujiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni wa kiwango cha juu zaidi, lakini kama tunavyofahamu kwamba mtu anayeshika njia ya namna hii ya kueneza ujumbe wa Masihi aliyoahidiwa katika kila kona, au tuseme kwamba desturi yenyewe ya kueneza mahubiri kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu tangia mwanzo watu waliadui sana, kiasi ya kwamba manabii kadhaa wamepata matatizo pamoja na wafuasi wao. Wewe kwa kipengele chako imekuwaje? Watu walikuwa wanakupokea tu bila kupata matatizo yoyote katika mahubiri yako, au kuna changamoto fulani ulikuwa umezipata? Naomba uzielezee.
Asante. Kwenye changamoto za mahubiri ziko za aina mbalimbali. Tunapofika kufikisha ujumbe wa Masihi, watu kwanza wanakuwa wako mbali. Tunajaribu kufanya mdahalo sisi wenyewe tukiulizana maswali, basi mmoja hadi mmoja wanasogea, baadaye tunawapata, tunaweza kuwaelezea habari inayohusu Masihi Maud alayhi salatu wasallam. Lakini wao dai lao kwamba ninyi si Waislamu na nyinyi ni makafiri, kwa sababu kama nyinyi kwa Waislamu wangepatikana watu wengi. Mimi kawa nasema hilo sio hoja, kwa sababu wingi hauna maana chochote. Msingi ni kwamba je, maelezo haya ambayo ninayotoa yanakuafiki? Unakubali? Baadaye wanapatikana watu wanasema ama kwa hakika hawa ni Waislamu, na wanajaribu kuja kununua vitabu, wakasema bwana, hawa ni Waislamu wa kweli. Haya ni maneno tu ya mashehe wetu ambao wanaleta propaganda. Mbona hapa wafiki hawa mashehe? Wamefika hawa vijana kwa muda mrefu, wametangaza neno la Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah Muhammad, mbona hawaji? Basi ninyi ndio wakorofi, lakini hawa sio wakorofi, hawa ni watu ambao wanaeleza neno hasa la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao waking'ang'ania au wakidai tu ya kwamba sisi bwana hatukubali, kwa sababu hata baba zetu wako katika hali. Tunasema haya, hata kama baba zenu au babu zenu walikuwa hawana elimu, hii si hoja, lakini msingi ni kwamba Qurani tukufu ndio inatangaza la ilaha illallah, njoo katika Uislamu. Nyinyi mkikataa basi si hoja.
Na vipi kuhusiana na mabadiliko, kuhusiana yani na kudra za Mwenyezi Mungu, neema za Mwenyezi Mungu, ishara mbalimbali ili kuonyesha kwamba uko katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia? Kwa sababu mara nyingi huwaga watu wanapata ishara ya Mwenyezi Mungu kwa kubadilishiwa maisha yao, yani yanakuwa pengine tofauti kabisa na mwanzo, wakati bado walikuwa hawajajiunga katika ukweli ule ambao unatangazwa na nabii alioteremshwa katika zama zile. Kwa upande wako ikoje, kwamba kuna neema yoyote umeipata kwa kujiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya?
Katika hali ya kujiunga katika Jamaati Ahmadiyya, baraka nyingi ama kwa hakika nimepata kabla sijawa Ahmadiyya. Nimeweza kupata baraka za aina mbalimbali ambazo mwenyewe nazifahamu ya kwamba hii ni kwa sababu ya kujiunga na Ahmadiyya. Mwanzo nimejaribu kusimama katika sala moja, Mwenyezi Mungu akanipa kitu ya kwamba kama nisiache ile sala, maanake ladha ya sala hii ni peke yake ambayo mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu nimepata ladha. Halafu pia nikapata mara nyingine na mara tatu katika maisha yangu. Yani ladha ya sala, nasimama, yani naogopa kwa vile kuna watu nyuma, nasema nisije nikawaharibu, lakini ladha ya sala inapatikana. Hili ni jambo ambalo kwangu limekuwa furaha kubwa na ni faraja kubwa. Na kuhusiana na swala la mali, nashukuru kwamba nimetoka hapa kuelekea Mtama sina chochote, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kule nimepata nyumba iko, na hapa pia ninazo nyumba mbili, nashukuru, na matumaini ya kujenga nyumba nyingine. Lakini nasema kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya kupitia kwenye Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Na msingi mkubwa nimeona ni katika utoaji, kwamba ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam alivyosema kwenye ile sura Wail Mutaffifina, iko maelezo ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu anasema tukitaka kupata mafanikio ni lazima sisi tujiue. Kwa hiyo kujua kwa lazima tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huo ndio msaada mkubwa na ambao naoendelea, na namuomba Mwenyezi Mungu kwamba anizidishie katika hali hii, kwamba niendelee kutoa ili baraka ya Mwenyezi Mungu iweze kupatikana.
Kipengele cha mahubiri, umemtaja mtu mmoja ambaye kwa hakika kila sehemu nasikia ameshirikiana sana kwa mahubiri. Huyo si mwingine bali ni Ahmad Ismail Mpukutile. Bila shaka unacho cha kutueleza kuhusiana na yeye, yani maisha yenu na ishara yoyote ambayo pengine mliipata au jambo lolote ambayo pengine linaweza likawa fundisho kwa ajili ya watu wanaosikiliza historia yako hii.
Sawa na swali ambalo nimeulizwa kwamba nimekaa naye Ismail Ahmad Mpukutile kwa muda wa takriban kama miaka 20 kwa pamoja katika jamaati moja. Kwanza nilimkuta akiwa rais wa jamaati na baadaye mimi nikachukua nafasi yake kuwa rais wa jamaati muda wa miaka 15. Tulikuwa tumefanya kazi yote kwa pamoja, kwamba tulikuwa tunawasihi vijana kwamba wakati huu tuliokuwa nao vijana ni wa kumcha Mwenyezi Mungu na ni wakati ambao tunatafuta silaha za baadaye. Wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, maisha yajayo ni bora kuliko iliyopita. Kwa hiyo bora utapatikanaje? Ni ule wa kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunapoamua twende kwenye mahubiri kama ni Answarullah, basi ninyi vijana inatakiwa mshiriki. Na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tulipokuwa tunafanya mahubiri, tulikuwa tunafuatana na Hudamu wawili na Answarullah wawili, tunaelekea kama vile vijiji ambazo nimetaja, Likolombe, Nyangao na kadhalika, kwamba nilikuwa naye. Lakini alivyokuwa ananiasa na mimi tunasema bwana, sisi sasa ni watu wazima, tunawahitaji hawa vijana tuwakokote, na pia tuweze kukaa siku moja tunajaribu kusoma Qurani tukumbushane, maana tukikaa hivi tutasahaulika. Kwa hiyo kawa tunakubaliana katika hali hiyo, na tulikuwa tunalima maeneo mamoja. Asubuhi baada ya sala tunaelekea kwenye mashamba yetu, tunarudi pamoja, aidha mimi narudi mapema, mwenzangu naendelea kubaki. Lakini ikifika Jumamosi na Jumapili kazi yetu ni ile ile ya kusukuma gurudumu la Sayyidina Ahmad sallam, kupeleka ujumbe. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mahubiri mengi kwa pamoja. Kwa hiyo kuonyesha kwamba nilikuwa naye katika hali iliyokuwa nzuri, tulikuwa tunahimizana masuala yanayohusu swala la kuendeleza jamaati ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Kiukweli ni jambo ambalo linastahili kuigwa hasa katika zama zetu hizi tulizonazo, kwa sababu inaonyesha mlikuwa ni watu wenye kupendana na watu ambao mlikuwa mkifundishana maarifa jinsi gani mnaweza mkaacha urithi ulio bora katika kizazi chenu. Kwa hivyo niseme tu kwa ndugu wasikilizaji kwamba hili ni tukio lililo jema kabisa. Kwa hivyo tunaweza kujichunguza hata sisi wenyewe tukaona kabisa kwamba tunastahili kuiga mfano huu ili tuweze kuisogeza jamaati mbele, au ili tuweze kuacha urithi ulio mzuri hususan kwa wadogo sana. Kwa hapa niseme kipindi chetu kimefika mwisho. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana tena katika vipindi vijavyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.